Ulionekana ukifanya challenge sana za nyimbo za Kibembe, ukiongea na Wabembe kwenye live. Inaonekana marafiki zako wengi ni Wabembe.
Yeah, kabisa. Yeah, Wabembe manga sana, niko na marafiki wengi sana ambao wanatoka Baraka na Fizi, au labda waliishi kwenye Nyarugusu kwa maisha yao yote. Ninapenda sana lugha ya Kibembe, ninapenda sana chakula ambacho wanapika. Na pia ni watu wapole kabisa, wanakaribisha, wanapenda sana kuwa na furaha kabisa, nawapenda sana.
E mwabyo e mwabyo e ole makala bile bile lane china Paulo wetomboka Arizona na naonda manga ebembe naonda kulia kenge na nleka na ndeu. Nakanyamanga kwa kunifundisha ebembe na waonda manga na atanga iwetu mwashikale byangene tomonana.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée Ngena S Mane, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Ndo mimi hapa leo niko na mzungu kwenye interview. Nadhani wengi wanamuonaga TikTok anajiita MISTA MZUNGU. Niko naye hapa tunapiga mastori. Tutaongea Kiswahili actually. Nadhani Kiingereza pia na mimi ni changamoto. Nataka naye ajitahidi Kiswahili. So tunaongea machache tu ambayo tutajadili. Habari yako kiongozi?
Yeah, salama, nafurahi kukuona, nafurahi sana kuwa hapa leo na wewe.
Ndio.
Yeah,
Karibu sana ndani ya TV yetu.
asante sana, nashukuru.
Ndio. First of all tukujue kwa majina, unaitwa nani, majina yako kamili?
Yeah, kwa majina naitwa Ryan Worth, lakini ninajiita kwa jina langu la pili ni Paulo, kwa sababu naona wakati naongea na watu wa Afrika mara mengi sana hawawezi kukumbuka jina langu la Ryan, kwa hiyo ninajiita Paulo.
Okay. Paulo, nimefurahi kukupata leo, nadhani mara ya kwanza tunahojiana.
Yeah, nafurahi pia, utanisamehe tu kwa sababu nishaanza kusahau Kiswahili.
Pole sana. Kwa nini unasahau Kiswahili na tulikuona kabisa unajitahidi?
Yeah, ni swali nzuri hapo. Mimi nilikuwa misionari, kwa hiyo mimi nilikuwa nikifundisha neno la Mungu kwa watu wa Afrika, kwa hiyo ilikuwa lazima nijifunze Kiswahili. Nilikuwa kule state ya Kentucky, nilikuwa kule kwa miaka 2, lakini kwa sasa imekuwa miezi 2 tangu nilikuwa kule. Mimi niko ninasoma shuleni, niko na kazi na kila kitu katika state ingine, kwa hiyo sina fursa nyingi ya kufanya mazoezi, kufanya practice na kuongea sana Kiswahili. Kwa hiyo na nasahau pole pole kila siku, ni huzuni sana.
Pole sana ndugu yangu.
Hakuna shida. Nafurahi sana kuwa hapa na kuongea nawe na ninaweza kujifunza zaidi na zaidi pole pole kila siku.
Asante sana. Sawa, we ni mwenyeji wa wapi? State gani?
Ya maisha yangu yote niliishi kwenye state ya Arizona, lakini kwa sasa ninaishi Idaho.
Okay. Tukisema introduce yourself, unaweza kutuambia ujitambulishe watu wakujue kidogo. Mimi wewe ni mzaliwa ngapi kwenye familia? Una wazazi hapa Marekani au vipi?
Ya kabisa ninaweza kufanya hiyo. Ya kama nilivyosema niliishi kwa maisha yangu yote kwenye Arizona. Ninapenda sana kucheza mpira na ninapenda sana kutoka na marafiki zangu. Mimi na pia hasa mimi ninapenda sana kujifunza malugha. Kwa hiyo kwa mfano ninaendelea kusoma Kifaransa lakini nitaenda kule Ufaransa mwaka ijao kuendelea kusoma, lakini kwa sasa ninaongea Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza, Kispanish kidogo tu. Naendelea kujifunza Kinyarwanda na Kibembe najua kidogo tu, lakini naendelea kusoma. Ya wazazi wangu wanaishi Arizona. Niko na kaka nne na dada moja tu.
Wote wameshaoa lakini mimi sijawahi kuoa bado. Nina miaka 20, ninasoma shuleni, ninasoma jinsi ya kuhakikisha usalama juu ya makompyuta.
Hey, nimefurahi sana kukufahamu ndugu yangu. Yeah, nataka tuzungumzie kile ambacho ulikuwa unakifanya TikTok. Kwanza siku hizi kama vile umepunguza uingii TikTok live. Labda inatokana na nini?
Ni swali nzuri. Kwa baadhi ya wakati nilikuwa misionari nilijua kwamba nitasahau Kiswahili kwa haraka sana. Kwa hiyo sikutaka kufanya hiyo, nilitaka kuendelea kuongea Kiswahili kwa sababu napenda sana lugha hii. Kwa hiyo nilitaka kufanya TikTok hii, kufanya kucheza kwa nyimbo za Kiswahili na Kibembe na nyimbo zingine na kuongea na watu wa Afrika juu ya live ya TikTok ili niweze kushiriki upendo na pia kuendelea kuongea Kiswahili. Na pia ninaona kuna hali ambazo zinafanyika kule Afrika, kuna vita na watu ya kuna vita kule, na nilitaka pia kufanya live, kufanya TikTok ili wazungu wajue vitu ambavyo vinafanyika kule Afrika. Kwa hiyo mara kwa mara ninaongea juu ya vita na jinsi ya tunaweza kutoa tegemeo.
Okay.
Yeah. Na pia wazungu wengi, Waamerika wengi hawajui, hakuna habari nyingi kutoka kwa Afrika. Kwa hiyo pamoja na marafiki zangu ninawasaidia wengine kujua hali za Afrika na pia kujiweka ndani ya utamaduni wa Afrika. Kwa hiyo kwa mfano ninawapikia wengine marafiki zangu chakula cha Afrika, ninawafundisha Kiswahili kidogo na ninawasaidia wengine kuelewa uzuri wa utamaduni wa Afrika kabisa.
Ukiwa na lengo gani labda kwa hiki ambacho nakifanya?
Kuna lengo gani?
Mhm.
Um, ni kwa sababu niko na upendo mkubwa sana kwa watu wa Afrika na pia utamaduni wao. Hasa ninapenda sana chakula cha Afrika kama ugali na samaki kidogo na nyama na mbuzi. Oh, ni nzuri sana na napenda sana. Napenda jinsi ambao watu wa Afrika wanacheza. Na watu wa Afrika ni watu wapole kabisa, wanakaribisha wengine, wanatoa chakula kwa wengine, wanapendana kabisa. Ni lengo langu kabisa kushiriki upendo huu.
Yeah. Sawa. Ulionekana ukifanya challenge sana za nyimbo za Kibembe, ukiongea na Wabembe kwenye live. Inaonekana marafiki zako wengi ni Wabembe.
Yeah, kabisa. Yeah, Wabembe manga sana, niko na marafiki wengi sana ambao wanatoka Baraka na Fizi, au labda waliishi kwenye Nyarugusu kwa maisha yao yote. Ninapenda sana lugha ya Kibembe, ninapenda sana chakula ambacho wanapika. Na pia ni watu wapole kabisa, wanakaribisha, wanapenda sana kuwa na furaha kabisa, nawapenda sana.
Yeah, kuna clip uliposti ya Kibembe. Unaweza kuirudia ile clip? Unaweza kukumbuka yale maneno ukasema?
La, sikumbuki, utanikumbusha.
Kama Babembe kama namuunda manga nile sijui nikumbuka.
Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, nishasahau kidogo lakini ya na waonda manga na onda manga wa Bembe. Um, ya watu wa upendo kabisa na ya wakati nilikuwa misionari walinionyesha upendo wao. Nilikuwa na fursa nyingi kuongea nao, kuzungumza neno la Mungu na kuwa na furaha kabisa.
Ya, na clip nyingine uliposti ya Kinyarwanda hivi. Nikasema da, huyu mzungu mbona yuko vizuri? Hata Kinyarwanda unakiongea kama Mnyarwanda.
Yeah, ni kweli. Pia nilikuwa na fursa kuzungumza na kufundisha watu wa Rwanda pia. Na nilitaka kujifunza lugha yao kwa sababu wakati nilikuwa pale Kentucky, Watu wa Rwanda kwa sababu kulikuwa wengi ambao hawajui Kiswahili. Nilitaka kujifunza Kinyarwanda ili niweze kushiriki upendo wangu kwao na upendo wa Mungu kwao na kufundisha neno la Mungu. Yeah, napenda lugha ya Kinyarwanda pia hata ingawa ni kigumu sana. Sijui kama nitaendelea kukijifunza kwa sababu sijui kama itawezekana kwa mimi mzungu.
Okay. Sasa una plani labda ukimaliza, unasema unasoma na utaenda Ufaransa, unategemea labda ukirudi, ukishakuwa tayari muda ukiruhusu, utaendelea kujifunza Kiswahili na kutembelea Tanzania, Afrika, labda Kongo na sehemu zingine.
Mm, yeah, kabisa. Sijawahi kununua tiketi bado, lakini nitaenda Tanzania mwaka ijao. Nitaenda Mbezi Beach, nitaenda Dar es Salaam, niko na marafiki mengi sana ambao wanaishi kule. Hasa wakati nilikuwa misionari katika state ya Kentucky, marafiki zangu kule waliniambia kwamba wako na marafiki kule ambao wangependa kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo niliwapigia simu, niliwafundisha na tumekuwa marafiki kabisa. Kwa hiyo nitaenda kule kuwaona, kujiweka ndani ya utamaduni wa Afrika. Na pia sijui kama unaona kuna wazungu wawili, mzungu mmoja anaitwa Mzungu Mswahili na mwingine anaitwa Sean. Kuna wazungu wawili juu ya TikTok wanaongea Kiswahili vizuri sana kuliko mimi, wanaongea kabisa. Nafikiri tutaenda pamoja sisi wazungu watatu kule Tanzania.
Ya huyo Soni naongea naye hata na namba yake tunawasiliana. Ameniambia nataka ende Tanzania.
Oh, wow.
Sema ameumia Tanzania kuna vurugu siku hizi. Akasema ameumia sana.
Ah, sawa kabisa nafanya.
Hiki kile ambacho kilitokea Tanzania ukuogopa labda siwezi kwenda Afrika hapa tabiriki. Leo vurugu, kesho amani.
Ya, ni kweli. Yani najua kuna hali za chache ambazo haiko nzuri sana, lakini ni kwa nini nitaenda na marafiki zangu, hasa kuna Waafrika wengine ambao nitaenda nao mwaka ijao ambao wanatoka Tanzania Nyarugusu. Kwa hiyo watanionyesha jinsi ya kuishi, kutembea kule na nitafurahi sana.
Okay. Sawa, ulisema kaka zako wameoa. Kwa upande wako labda una mahusiano na labda ni mtu mweusi mbembe au Mtanzania.
Ah, ni swali nzuri. Kwa sasa hivi ninatoka na wanawake wachache. Kwa sasa hivi ninataka sana kuzingatia shule. Shule ni ngumu sana. Lakini ya kama ningependa, sina preference, sina mm, sijali sana kwa labda rangi au kwa nchi ambao mwanamke anatoka. Kama ninapenda mtu mmoja tutatoka pamoja na labda tutaoa. Lakini kwa sasa hivi kama nilivyosema, niko na miaka 20, labda baadaye kama kuna fursa, labda nitapata mchumba, lakini kwa sasa hakuna mchumba.
Okay. Lakini ulisema unapenda tamaduni za Kiafrika, chakula chao. Mi naamini ukipata Mwafrika, sasa Mbembe au Mtanzania, itakuwekea ule urahisi wa kuendelea kupenda hizo tamaduni za Kiafrika.
Ya kabisa. Ya ningependa kutoka na mwanamke wa Tanzania, wa Congo, sijui, kwa sababu napenda sana utamaduni. Um, ningependelea labda kuna mwanamke ambaye amezoea Amerika, anajua kufanya kazi hapa, kuongea Kiingereza, lakini anashika sana utamaduni wake wa Afrika. Yani kama anaendelea kupika chakula cha Afrika bado kila siku, ningependa hiyo na ya ningependa kumwoa Mwafrika kabisa, lakini kwa sasa ninazingatia shule na sina mpango mkubwa.
Wow. Sawa, unapokuwa na free time huwa unasikiliza nyimbo za Kibembe kama ulivyokuwa unasikia before?
Kabisa. Ya, ninasikiliza sana. Ni lazima kuna watu ambao wanaweza kunionyesha nyimbo za kusikiliza kwa sababu nimeshindwa kidogo.
Lakini napenda sana utamaduni na nyimbo za Afrika kabisa.
Lakini majina ya wasanii wa Kibembe haujawahi kukariri hata mmoja kabisa.
Kwa
Kujua jina la msanii anaimba, mwimbaji.
msanii ndo nani?
Eh, labda ule singer anaimba ule wimbo unaupenda, hujawahi kujua jina lake.
Ndo nini? Ninapenda Diamond Platnumz kidogo. Sipendi maana ya nyimbo zake sana. Lakini niko na playlist, niko na nyimbo ambazo ninasikiliza karibu na kila siku, ninazipenda sana.
Mhm.
Lakini kama Alikiba, Johnny Boy, Gasper na wengine Balami Muka, Jay Melody napenda sana nyimbo zake, na Davido na Innoss'B.
Okay.
Yeah.
Hao ndo wako kwenye playlist yako kabisa.
Yeah, ni lazima niongeze zaidi. Kwa hiyo utanisaidia kupata nyimbo zingine.
Okay. Wapo wengi, wapo wengi, nitakusaidia, nitakutumia DM.
Sawa kabisa, asante
Okay, nisichukue muda wako mwingi, uliniambia uko busy. Nataka uongee na Wabembe au Waafrika wanaokutazama right now, lolote la kushare nao.
kabisa. Yeah, kwa watu ambao wanatazama video hii, nitasema kwamba nawapenda sana, Mungu anawapenda sana. Kama unataka nifanye kitu chochote utaniambia kwenye comments au kwa DM, kwa message. Na yeah, nawapenda sana. Na Mungu awabariki.
Umeonaje umetafutwa na media ya Afrika wamekufanyia interview. Hii kwako imekufundisha nini? Imekupa picha gani?
Kwa ajili ya nini?
Media au TV au mtangazaji wa Mwafrika anakutafuta, bana Mr. Mzungu tufanye interview. Kwako wewe ilipokea vipi?
Ya, ni sawa. Ninapenda sana kuongea kama nilishosema, ninapenda sana kuongea na watu wa Afrika, kuendelea kuongea Kiswahili. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja ambaye angependa kufanya interview pamoja nami, tufanye hiyo. Ningefurahi sana.
Okay. Nimeshukuru kwa muda wako ndugu yangu. Nadhani next time tutakutafuta, pengine kutakuwa mengi mazuri ya kuongea.
Ya, sawa kabisa, ni afadhali, nafurahi sana.
Asante bwana, ila umeniangusha, umeanza kusahau Kibembe na Kiswahili, inaumiza.
Ni hatari sana, nina kuahidi nitaendelea kusoma kila siku.
Asante sana Mr. Mzungu.
Ya, kuna shida.
Utakuwa na wakati mzuri huko unakoenda.
Sawa kabisa, nafurahi na nashukuru kabisa.
Asante sana kiongozi. Watazamaji, tumepiga mwingi na Mr. Mzungu na kama mlivyoona ameondoka. Ya, nimeshukuru kwa kuwa pamoja nasi. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée Wangena S Money, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Tuko bien, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.